Waebrania mlango wa 12 mstari wa 14.
Neno linasema hivi kwenye Waebrania mlango wa 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Asante sana. Leo naomba nizungumze neno ambalo ndilo neno lenyewe, ndilo neno mama. Sifa moja ambayo Mungu anayo, ambayo watu tunaoitwa wacha Mungu, wamekuja wacha Mungu kutoka Arusha, wameunganika na wacha Mungu wenzao Morogoro. Sasa wale watu ambao tunapewa jina la kuitwa wacha Mungu, kuna sifa moja ambayo inayomhusu Mungu, ukielewa na ukakaa kwenye hiyo sifa ambayo ndio Mungu anayo ya kwanza, sifa mojawapo ya kwanza kabisa, mbali na sifa zote Mungu aliyo nayo ni mtakatifu. Sifa ya kwanza kabisa Mungu aliyekuumba aliyo nayo ni mtakatifu. Weka mkono wako kwenye kifua kama una ugonjwa wowote. Wakati mkono wako umeshaweka hapo kwenye tatizo, sema Yesu ambaye Mungu, wewe Mungu u mtakatifu. Yesu, nimesikia sifa ya kwanza ulio nayo wewe ni mtakatifu. Nimeweka mkono wangu hapa kifuani, Yesu, mimi sio mtakatifu. Haya, wewe sema kimoyomoyo tu, Mungu nimesikia, Yesu nimesikia huyu mhubiri akisema wewe sifa ya kwanza ulio nayo ni mtakatifu. Sasa Yesu, utakubali mtu kama mimi kweli? Lakini Yesu, kwamba mimi sijaona utakatifu wako kwangu, hata sijaanza kuujia, na uozo wangu nihurumie tu. Bakiza mkono wako hivyo hivyo tu. Ukisema hayo kimoyomoyo mpaka tuondoke hapa, hauna ugonjwa wa moyo wala ugonjwa wa tumbo wala tumbo la uzazi wala chochote. Hakuna uwezekano wa wewe na mimi kuhusiana na Mungu wa mbinguni kabisa, na sembuse kuja kuishi na yeye kama watu wanavyosema, anangojea kwenda mbinguni, anangojea kwenda ahera, sijui maneno mengi tu. Hebu nikurudishe kibinadamu. Sasa hapa kuna wakina mama na wakina baba. Anaweza akaja mgeni nyumbani kwako, hata yule mzee wa kanisa pale, na mara nyingi wamekuja wageni nyumbani kwenu, anakaa siku mbili, siku ya tatu, unasema ataondoka lini huyu mgeni? Hata kama ni shemeji, hata kama ni mjomba, ataondoka lini? Ataondoka lini? Kwa sababu alivyo habebeki, halingani na wewe jinsi ambavyo wewe ulivyo. Labda nyumba yako haupendi mtu anayetematema mate. Sasa anakuja mtu, mama, wewe nyumba yako unaitunza vizuri pale sebuleni, unatunza vizuri, unadeki, unasafisha vizuri. Alafu anakuja mgeni amekula ugoro. Ugoro unakusanya mate mdomoni, unampa kiti hapo, unampa na chai na andazi. Kumbe mwenye mdomo wake pamejaa ugoro. Sasa anakusanya ile mate ya ugoro, anatemea hapo sakafuni ili aweze kula mandazi yale uliyompa na chai. Sasa ukuta anakaa hapo siku mbili, siku tatu, wiki nzima. Utamshindwa tu. Utamshindwa tu. Jamani, aondoke hapo. Mungu ametushindwa wanadamu kwa sababu ni mtakatifu na hatutambui utakatifu wake. Mungu ametushindwa. Ni kama mama alivyomshindwa mwanae. Sio kwa maana sio mwanae, ni kwa sababu mwanae, hebu fikiria, mwanae amekuja amelewa, binti anakuja kwa mama yake amelewa saa 7 za usiku, ni kutapika nyumba nzima. Ndiyo maisha ya mwanae alivyo. Huyu ni mama yake, atamshindwa tu. Ni binti yangu kabisa, nimemzaa mimi, lakini mwanangu, maisha gani haya? Mtoto anakuja saa 8 za usiku, yaani ni kutapika nyumba nzima. Mama yake afanyeje sasa? Mama yake afanyeje? Hivi mama ameshindwa kukaa na wewe binti yake?
Watu wanaanza kujiuliza. Na binti anaanza kusagaa kwa majirani kule na kujionyesha mama anipendi. Mama akupendeje? Kwa la kwanza alilo nalo Mungu wa mbinguni ni utakatifu. La kwanza kabisa. Watu wanaoitwa ni wacha Mungu. Watu wanaoitwa wameokoka. Sijaongea habari ya watu wanaoitwa Wakristo. Naongea habari ya watu wanaoitwa wacha Mungu. Na mimi nimekwambia nimekulia kwenye hizo dini za Kikristo na nawashukuru sana walionilelea huko ndani. Naongea sasa habari ya watu wanaoitwa wameokoka. Na lengo langu la kuongea hivi sasa ni ili watu wanaosema wameokoka waache mzaha. Na wewe ambaye labda sasa hivi kesho kutwa kama mnavyoponywa hivi na kusikia habari za Yesu anayewapenda, wiki hii labda kesho au leo hii nitauliza nani anayetaka kumpa Yesu maisha yake leo kwa ajili ya uzima wa milele mbinguni. Watakuwepo watu, si ajabu leo watainua mikono. Natangulia kukuashiria kwamba unapokwenda kusema mhubiri John Pallangyo na mimi nampa Yesu maisha yangu, ni lazima sasa uache usanii, uache maigizo, ujue kwamba kuokoka maana yake ni kumtii Mungu, maana yake ni kuwa mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Sasa nahitaji nikuzungumzie unaujiaje utakatifu Mungu alio nao, na ndilo somo ambalo nitaanza leo, kesho, kesho kutwa. Unaujiaje utakatifu Mungu alio nao? How do you align ili ufikie utakatifu Mungu alio nao? Matokeo ya kwanza kufananiaga kidogo na utakatifu Mungu alio nao. Sijasema ukamilifu. Kabla hata Yesu hajaja, kabla hata Yesu hajakuchukua, kabla hata hii dunia haijaisha, mchakato, nitumie neno mchakato wa kufikia utakatifu Mungu alio nao. Ukianza tu kuelekea kwenye process hiyo, maisha yako, wanadamu wanaoishi nayo kwenye nyumba yako watayatamani. Kama ni wa kike, mme wako atatamani, nina bahati kuwa na mke wa namna hii. Kama ni mke, mme wako akianza hatua mbili tatu ya kuanza kuwa na utakatifu Mungu alio nao, mme wako ataanza kusema, mke wako ataanza, Mungu asante kunipa mwanamume wa namna nimejaliwa. Ukianza mchakato wa kufuata taratibu za kuanza kuwa kama Mungu alivyo, hilo ndilo limemleta Yesu ulimwenguni. Maisha yako yatakuwa ni maisha ya watu ambao hawatayaelewa jirani yako. Ukianza hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kuelekea kwenye utakatifu Mungu alio nao. Mahali pa kwanza pa kuanza sasa kuishi maisha ya baraka. Hapo sijakuongelea habari ya kuishi mbinguni, tunaongea maisha ya kawaida ya leo na kesho, namna ya kuishi maisha ya kawaida ya amani na baraka. Sasa hivi nahitaji sasa ni kujulisha namna Yesu anavyokwenda kukulelea kama mama anavyosema, sitaki mtoto wangu akose kitu chochote. La kwanza kabisa, jua huyo Mungu unataka akulelee ni mtakatifu. Jua huyo Yesu unasema amekuokoa ni mtakatifu. Anza sasa kuishi alivyo yeye kwenye utakatifu wake. Atakulelea chakula, afya, malazi, mavazi, kama mzazi ambaye ni tajiri wa matajiri anayetaka mwanaye wa kike wa kiume asipungukiwe hata na dawa ya mswaki. Nataka kabla sijaondoka hapa Morogoro, wapatikane watu ambao watakuwa na kiu hiyo ya kuwa wamepakatwa na Yesu. Kama mama anavyopakata mtoto wake, anataka awe na afya njema. Nataka kabla sijaondoka Morogoro, wapatikane watu ambao wanakwenda kuitwa wana wa Mungu, sio wanadamu wa Mungu, wana wa Mungu. Kama nimesema, yule ni mwana wa Yosefu, yule ni mwana wa Abrahamu, mwana wa. Sasa nianze, unakuja kujaje kuanza hivi sasa kuoana na Mungu wa mbinguni?
kwenye utakatifu wake. La kwanza kabisa ni kuto kumkosea. Anzia hapo. La kwanza kabisa, na hakuna anayeshindwa kuanzia hapo, ni kuto kumkosea, ni kufanya uamuzi wa kwenye moyo wako kwamba kuanzia leo sintamkosea tena aliyeniumba. Anzia hapo. Nani anashindwa kuanzia hapo? Hamna kushindwa kuanzia hapo. Ugumu uko wapi? Watoto nyumbani kusema, mtoto akasema, yani leo hii, leo siku gani? Jumatano, sitaki tena nimkosee mama yangu lolote. Sasa shida iko wapi hapo? Shida iko wapi? Mtoto yupo anashindwa kuwazia hilo na kusema kuanzia leo kwa kweli, yani hapa ya mimi ninavyotendea wazazi wangu kweli, yani kuanzia leo baba yangu sitamuudhi, sitamtukana, yani hata nituma kitu tena nikatae. Nani anashindwa kuanzia hapo? Anzia hapo leo hii, mama unanisikia? Usianzie pale ambapo mume wako ndio unamfurahisha. Anzia hapa ambapo ndipo nimekuambia kwamba kuanzia leo umeolewa, umeoa. Anzia hapo, hatua ya kwanza, kuanzia leo sitaki tena nimkosee Mungu wa mbinguni. Anzia hapo uone maisha yako wiki ijayo. Wiki ijayo ndio mwezi huu wa 9. Anzia hapo. Anzia hapo leo hii tunavyoagana hapa. Ondoka na huo uamuzi. Kuanzia leo sitaki tena niwe namkosea Mungu aliyeniumba. Huko aliko mimi sijui, lakini chochote ambacho najua na wanasema hiki ni kibaya, Mungu hataki, kuanzia leo mimi sitaki, nitofautiane na Mungu aliyeniumba. Anzia hapo sasa hivi. Simama juu. Anzia hapo sasa hivi bibi, na kuomba. Yaani shika hilo wazo, uanzie hapo. Kuanzia leo sasa hivi. Hivi Mungu anachukia matusi sana. Basi kuanzia leo kabisa, Yesu nisaidie, matusi kwangu mwiko kuanzia leo. Hivi Yesu anachukia kuiba, uongo, anachukia kuvuta bangi, kuua mtu, kutukana, kiburi, hila. Anachukia hila, anachukia uasherati, anachukia kuabudu sanamu na miungu na mairizi, anachukia kulewa. Yesu anachukia mtu akinywa pombe akalewa. Sana sana. Kuanzia leo sasa sitaki tena kulewa. Sitaki tena kuanzia leo hiyo pombe kama ni chakula na nife. Anzia hapo. Hivi Yesu anachukia ushirikina? Hivi anachukia kuua watu? Yesu anachukia kuiba kabisa. Kuanzia leo sitaiba tena. Anzia hapo. Anzia hapo kuchukia kile, naomba unisikilize. Anzia hapo kuchukia kile ambacho Mungu wako anachukia. Very simple, rahisi. Ruhusu akili yako ianze kukinai kitu chochote ambacho umeshajua Yesu Mungu hataki. Na wewe anza hivi basi, Mungu si hataki wa mbinguni na mimi sitaki. Anzia hapo tunavyoagana jioni ya leo. Sogea huko. Fuata maneno yangu sasa. Fuata maneno yangu. Funga macho yako. Inua mikono yako juu. Fuata maneno yangu. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni. Tayari nimeshasikia hatua yangu ya kwanza, na baada ya kujulishwa hatua yangu ya kwanza ya kukukaribia wewe Baba yangu wa mbinguni, ni hakika nimeshangaa kwamba nikianza hatua ya kwanza tu ya kujia utakatifu wako, kazi zote maishani mwangu za shetani zinateketea. Nami nimeshuhudia wakati mtumishi wako akizungumza tu habari hizo, tayari pepo wachafu na majini yaliposikia nikijulishwa kuhusu utakatifu wako, shetani na majeshi yake ya majini na pepo wachafu na maradhi yake kwenye viungo vyetu. Ameanza shetani kufunga virago na kutokomea. Asante, asante Mungu, asante Mungu, asante. Nimeshaelewa sasa, siyo tena kwa maneno aliyokuwa anazungumza mhubiri wa neno lako. Tayari wewe Yesu Kristo uliye mtakatifu umeshaanza kutafsiri haya mahubiri kwa matendo. Alikuwa anasema tukianza kuja kwenye utakatifu wako kwa maisha haya tu, unatukumbatia kama mama au baba au mzazi anavyomkumbatia mtoto wake. Na kushukuru Yesu Kristo. Nami kuanzia sasa ninaanza hatua ya kwanza ya kuchukia unachochukia. Nachukia uongo kuanzia sasa, nachukia uzinzi kuanzia sasa, na kutukana na kulewa na kuiba na kuua watu na ushirikina na hasira na uongo na uovu wote, majini, shetani, pepo wachafu wa maovu. Uliposikia ninajulishwa na kuanza kusikiliza na kuzingatia utakatifu wa Mungu wa mbinguni umeshaanza kuondoka miilini mwetu. Asante Yesu, asante Kristo, asante Mungu uchukiae uovu ndani mwangu. Nakujia sasa, ninatubu, hakika natubu dhambi zangu, maovu yangu, uzinzi wangu, kuiba, kulewa, kutukana, uchawi, kuua watu na hila na ibada ya sanamu na ushirikina, majini yote, majini yote na shetani. Hizo ni kazi zako ambazo zimeoza na zikataa kuanzia sasa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu wa mbinguni. Nioshe e Yesu kwa damu yako, roho yangu, mwili wangu, viungo vyangu na vitoa kwako sasa na hata milele.